Msimamo wa rais mteule wa Marekani Donald Trump juu ya kuwataka washirika wa NATO kutumia asilimia 5 ya pato la jumla la taifa lipo pale pale. Hii ni kwa mujibu wa rais huyo mteule Bwana Donald Trump. Bwana Trump amekuwa akizungumzia juu ya nchi za NATO zinapaswa kutumia asilimia 5 ya pato la taifa katika suala la ulinzi katika NATO, lakini mataifa ya NATO yamekuwa yakipinga. Trump ameyataka mataifa ya NATO kulipia asilimia 5 ya pato lao la taifa kwa ajili ya ulinzi wa kundi hilo la Atlantiki ya Kaskazini, NATO. Wito wa rais huyo mteule wa Marekani Bwana Trump kuyataka mataifa hayo kuongeza bajeti kutoka asilimia 2 hadi 5 umepokelewa vibaya na mataifa hayo ya Ulaya ya NATO. Hilo ni ongezeko kubwa ukilinganisha na ahadi ya asilimia 2 ambayo washirika wa NATO walikubaliana, lakini ambayo pia ilionekana kuwa ngumu kutekeleza kwa mataifa kadhaa ya Ulaya. Lakini kiwango hicho ni kikubwa zaidi kuliko hata asilimia 4 aliyoitaka Donald Trump alipokuwa rais wakati huo. Kipindi hicho alitaka walipia asilimia 4, lakini wakati huu anakuja na ongezeko la asilimia 5. Katika mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington mwaka uliopita, muungano huo wa kijeshi ulifichua kwamba mwaka huu angalau theluthi mbili ya wanachama wake walitumia asilimia 2 au zaidi katika ulinzi, huku Poland ikiwa nchi pekee iliyozidi asilimia 4. Wachambuzi wanasema matakwa ya Trump yanaweza kuwa tu ni mbinu ya kujiandaa kufikia mwafaka katika mazungumzo yajayo. Mpango wake huenda ni kujitoa kabisa katika NATO kwa sababu anawataka watumie asilimia 5, kitu ambacho nchi hizo zimeshindwa kabisa. Wakati alipotaka asilimia 4 nchi hizo zilishindwa, lakini wakati huu anakuja na asilimia 5 ambapo mpango wake huenda ni kujitoa katika NATO ikiwa mataifa hayo hayatakubaliana na hilo. Hata hivyo, mataifa ya Ulaya yatalazimika kutekeleza zaidi ili kufufua bajeti ya ulinzi na kukabiliana na uwezekano wa vitisho vya Urusi. Hata hivyo, wachambuzi kadhaa wamesema kwamba kuongeza bajeti ya ulinzi ya hadi asilimia 5 inaonekana ni jambo lisilowezekana hata kwa mataifa tajiri, hasa ukizingatia hali ya sasa ya kiuchumi. Baadhi ya wachambuzi wanasema matakwa ya Trump ya asilimia 5 huenda ni mbinu tu ya kujiandaa ili kufikia mwafaka katika mazungumzo yajayo. Rafael Loss, mtaalamu katika Baraza la Ulaya la Mahusiano ya Kigeni ECFR, anasema ongezeko la asilimia 3.5 linaweza kutekelezeka kwa mataifa ya Ulaya na kwamba nchi wanachama bila shaka watafikia mwafaka. Lakini akatahadharisha kuhusu hatua ya Trump kuiondoa Marekani kwenye NATO na hivyo kupelekea Putin kufanya anachotaka. Ian Leza, mkuu wa taasisi ya Ujerumani ya Marshall Fund nchini Ubelgiji, anasema mahitaji ya hivi punde ya Trump yanaonekana kimsingi kama njia ya kufungua mjadala. Anaweza kuafiki hata kiwango kilicho chini ya hisa, hasa ikizingatiwa kuwa wanachama wengi wa Ulaya wanaweza kufikia asilimia 3 hadi 3.5. Hata hivyo, kwa mujibu wa mkuu wa NATO, anasema kwamba msisahau Urusi. Katibu mkuu wa jumuiya hiyo ya kujihami ya NATO Mark Rutte anaukumbusha umma wa Ulaya kuwa bajeti ya ulinzi ya Urusi inakadiriwa kufikia asilimia 7 hadi 8 ya pato la taifa, na kusema kuwa Ulaya inahitaji kujiandaa na vita na kuimarisha ulinzi wa bara hilo. Hata hivyo, Mark Rutte, katibu mkuu wa NATO, anaonekana kuungana na Donald Trump katika suala la kutumia asilimia 5 ya ulinzi katika NATO. Alitoa wito kwa nchi wanachama kupunguza sehemu ya bajeti zao zinazotumika kwa ajili ya ustawi wa jamii kuzitumia zaidi katika ulinzi. Rutte alisikika akisema kuwa wastani wa nchi za Ulaya hutumia hadi robo ya pato yao ya taifa kwa ajili ya pensheni, afya na mifumo ya hifadhi ya jamii, na kwamba kinachohitajika ni kutumia sehemu ndogo ya pesa ili kufanya ulinzi wa Ulaya kuwa na nguvu zaidi ili kuendeleza kutetea mfumo wao wa maisha. Hadi sasa hakuna mwanachama wa NATO aliyetumia asilimia 5 ya pato la jumla la taifa kwa ulinzi, hii ikiwa ni kulingana na takwimu za muungano huo wa kijeshi. Poland ndio taifa pekee katika NATO ambalo limetumia pesa nyingi zaidi kwa asilimia 4.12 ya pato la taifa, ikifuatiwa na Estonia iliyotumia asilimia 3.43 na Marekani asilimia 3.38, ambapo kwa mujibu wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameeleza dhahiri kwamba upinzani wake dhidi ya mwito huo wa Trump, akisema kiwango hicho ni kikubwa mno. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Adamu Hussein.